Hello and it's VEUSHLY TV. Welcome to my show. And kwa leo tunaongelea kuhusu story ya Pastor Mackenzie na niko na director wangu hapa, tutakuwa tuna discuss about the same story.
Kabisa.
So kwa hii story ya Pastor Mackenzie kuna vitu bado havi make sense juu kwa public, bado havi make sense juu from 2013 story mali ilianzia hadi saa hii.
Yeah.
Unaweza sema kuna mtu mwenye alikuwa hajui story ina exist, ama maybe tuseme maybe ama kuna mtu ana assume ama watu maybe wanamprotect, ndio maana alikuwa anafungwa anaachiliwa anafungwa anaachiliwa hadi saa hii venye ameshikwa bado.
Ati story ilianza 20
13 namba alianza kitambo, alianza ministry ma 1990s huko, lakini alikuja akashika hapo 2013.
2013. 2013. Oh. Lakini si kuna time alikuwa anashikwa. At first kuna alikuwa Malindi akafukuzwa na yule nani yule alikuwa women rep, akamfukuza huko.
Aisha Jumwa alikuwa women rep Aisha Jumwa.
Yeah. Then after hapo I guess alishikwa tena kama mara mbili, si ndio?
Ameshikwa mara several times juu hiyo
Lakini jiulize mbona hiyo time anashikwa hii sura haikuwa inakuwa exposed.
Kwa public na pia public wako wanajua, si ndio?
Mbona sahii ameshikwa? Yeah. Mbona saa ameshikwa ndo story imekuwa exposed?
Plus hii story venye imekuwa exposed, juu venye ilikuwa exposed kwa tunajua kuhusu Shakahola, si ndio? Lakini vitu mingi zimekuja venye amekuwa exposed, tumejua hadi vitu zenye hatukuwa tunajua from 2013, juu watu wanajua 2023.
Yeah. Lakini pia hawa watu wote juu ukiangalia hiyo congregation yake ni like ni watu wengi, si watu ati 10 ama watu 20, of which kama ni tuseme watu kama 300 ama maybe over maybe 400 500 huko hivyo. Okay, kwa ile village ya wale watu wenye maybe walitoka kwa village fulani, wanasema wanataka kusema like chief, sub chief wapo ama village elder wapo, wako wanajua anything?
Maybe hakuwa anajua juu tuseme
Hawako wanajua anything. Okay, kama wajui wale askari wenye walikuwa wanamshika juu ya nini?
wana ile time akishikwa ya Aisha Jumwa hakuwa amekuja huku Shakahola, si ndio? Ni kama alikuwa anafanya tu ma crusade kwa mtaa kama venye Pastor Ezekiel anafanya ma crusade, ma crusade tu, lakini kitu yenye alifanya ashikwe ni alikuwa anaambia watoto wasiende shule, like kitu yoyote yenye unafanya, kitu yoyote yenye unafanya ni ya shetani. So alikuwa anakataza watu wasiende shule, watoto wasiende shule, watu wasishuke nywele, like anything, usifanye kazi.
So hiyo ndio ilifanya ashikwe the first time.
Hiyo ndio ilifanya ashikwe.
Lakini story haikuenda like haikuwa expose sana vile like story yenye ilikuwa tu mambo na watoto whatever, lakini about the other things
Si like ilikuwa rules zake, si kwa ministry,
like oh, so rules zake ndo zilikuwa exposed but the ministry ilifichwa fichwa.
si about his ministry. Juu utaambia aje watoto wasiende shule na bado wanafaa kusoma Bible? Hiyo Bible ataisoma aje? Plus kama venye saa hii ameshikwa yeye mwenyewe saa hii kuna malawyers wenye wanaongelea hiyo story kwa court.
Yeah.
Ingekuwa si hao malawyer kusoma, angekuwa protected na nani?
Ah.
Angekuwa na malawyer gani wenye hawajasoma?
But actually hiyo bedhi ni kumislead the community. Juu huwezi sema watu wasiende shule na maybe yeye mwenyewe obvious amesoma, maybe amesoma hadi kama si ile sana but amesoma soma.
Hadi hiyo time hakuwa na familia yake yoyote hapo. Familia yake wanaenda shule, wanaendelea na vitu zao normally. Sasa ni watu
Sasa unaona na hapo ndo watu like wanafichwa macho. Juu chenye mtu ana preach yeye hafanyi.
hapo ndo Aisha Jumwa kama nini.
Hata mshua kuwa Shakahola, yeye mwenyewe alikuwa, ama yeye mwenyewe alifunga.
Hakuwa Shakahola.
Yeye mwenyewe alikuwa huko. Ama alikuwa watu yeye anakula na watu wanafunga huko.
Hakuwa huko, yeye ni kama anakuja akiangalia kama anaenda. So hiyo time ya Aisha Jumwa kumshika ni vile ilikuwa imeendelea sana hadi imeanza kuspread kwa mtaa. Obviously kwa mtaa juu watu the whole Kenya hawakuwa wanajua. Sasa ni hapo tu kwa mtaa vitu zenye alikuwa anafanya hazikuwa zina impress watu. Hadi I guess alikuwa anafanya hadi mandoa zinavunjika juu anaambia vitu, mtu akienda akiongelesha bwanake huko anamwambia vitu different zenye hadi naweza wafanya wakosani. Ndio maana sasa akashikwa akaachiliwa.
Mimi like there's somewhere nilisoma I read that like okay pia mtu like ni mtu pia ana assume like ana assume maybe hiyo time anashikwa anaachiliwa, there could be somebody in the system or in the government ama some people wenye walikuwa wana protect, maybe walikuwa na benefit from him pia.
From him ama alikuwa
Na obvious, ile ni pesa inapatanga mapasta wapetangi pesa kiasi hao wenye ukiangalia kina John Kibera, kina huu Pastor Ng'ang'a wapatangi pesa kiasi hivyo.
obviously pastor anapata pesa. Pastor Ng'ang'a.
Sasa maybe alikuwa anawafinyia kiasi, sorry na inanyamazishiwa.
Asa
But sahii huyu mtu anasema like mbona sahii venye ameshikwa story imekuwa exposed? Maybe inaweza kuwa maybe yule mtu, wale watu wenye kuwa wana work na wao maybe wamekosana na wao ama nini ili happen, juu alikuwa anashikwa anaachiliwa, but story about the ministry haikuangi exposed.
Ama na work na wao wamekosa nao. Juu hadi hiyo time ya Aisha Jumwa akishikwa shikwa, alikuwa anashikwa, anaachiliwa, anashikwa, anaachiliwa hadi akachoka na yeye. Akasema afanye chenye anataka, haezi endelea kumshika juu anashikwa, after few days ashatolewa ama ameshinda kesi. Sasa unaona story kama hizo. Ndio maana akachoka na yeye. Sasa time alichoka na yeye, nini Pastor Mackenzie akaamua. Hiyo time ndio kuna hiyo video yenye ina trend, amefunga kanisa, anasema sitaendelea tena na hii kazi.
Yeah, niliona hiyo video.
Akaachana nayo kabisa, ndo akapotea, akakuja tena sasa 2019 kwa Shakahola.
Hapo ndo kaanza sasa Shakahola sasa.
Sasa si according to details, nasikia Shakahola iko away from residents, iko mbali sana na manyumba, plus nasikia hiyo place iko protected.
Sawa, inaweza kuwa Shakahola iko mbali sana na residence, yes, but tuseme sasa kuna hii system ya nyumba kumi, si ndio? Wale wazee wa nyumba kumi like hakuwa na information ya mtu yote mwenye ametoka kwa village yake. Ni sawa Shakahola iko mbali, yes, but hao watu obvious wametoka kwao. Hawaishi huko, wametoka kwao.
Juu kuna mzee wa nyumba kumi, kuna chief.
Sasa wale wazee wa nyumba kumi, wale masub chief wenye hao ndo like tuseme wako close sana na villagers. Wanasema kuwa like hawajui, like hawakupata any information maybe kitu kaa hiyo.
Obviously walikuwa wanajua ama walikuwa wanaona, lakini niliwatch interview ingine hapo ya leader wa hiyo ndo alisema actually hawalipwi.
Ama ni juu pia walipwe. Unajua unajua hawa watu wa nyumba kumi na like ni kama
Niliwatch hiyo interview akasema leader mwingine, leader wa Malinda akasema ni juu hawezi blame nyumba kumi, hawezi blame pia chief, hawezi blame pia chief juu hawalipwi.
Lakini chief hulipwa, chief hulipwa.
Chief hulipwa lakini halipwi vizuri.
Yeah, maybe pesa analipo maybe haiwamotivate kufanya kazi venye inafaa kufanya pia, maybe kitu kaa hiyo.
Asa motivate.
Yeah.
Sasa ndo maana alikuwa anasema haezi blame nyumba kumi, hakuambiana kwa chief ama hakuambiana kwa serikali juu again anything. By the way, unaweza enda kuripoti kitu na ugain anything in return. Ndo maana I guess hawakusema. Plus hiyo hadi hao watu wenye walikuwa na protect hiyo area ya Shakahola. Nasikia kuna watu walikuwa wanakaa kama mapolisi hapo, ukiingia kuna mapanga, kuna visu. So obviously walikuwa wanalipwa.
Yeah, kwa nalipo obvious.
Juu hawezi ambiwa usimame hapo na una risk life yako. Wewe mwenyewe tayari una risk life yako.
So kama hiyo place ilikuwa iko protected, basi story ilikuwaje ikavuja nje?
Unajua protection ya hiyo place.
There could be somebody mwenye anajua, alikuwa anajua the story all along, ndo maybe aka expose. Juu kama hiyo place anasema like mtu angeweza ingia, kuna security, juu watu wako na mapanga hapo nje, juu nini huwezi ingia.
Ama mtu hawezi ingia.
So hii story ilitokaje nje?
Juu mapolisi walitumwa several times kuenda huko. Kufika huko hawezi ingia. Juu ni mahali kwenye kuko, like security hapo hadi kama umekuja na security yako utaogopa.
Halafu one thing tena ingine, kuna huu mwenye alikuwa anachimbua hizo makaburi. Alifanyiwa interview akasema like kuna body zingine hapo zilikuwa zinakaa fresh, like as like zimezikwa tu hapo hapo.
Zimezikwa recently.
Hapo okay, zimezikwa recently yes, but ni body yenye inakaa imekuwa preserved, meaning imetoka mortuary.
Ziko preserved vizuri.
Na ukiangalia kama imetoka mortuary, kuna hiyo story nyingine ya Pastor Ezekiel yenye iko linked na huko Shakahola that watu wake wa church wakikufa wanapelekwa Milele. Milele si ni mortuary? Then after hapo watu wenye kuna mtu alikuwa anasema watu wenye wanakuwa issued na hizo ile certificate za kunio za kuzika mtu si watu wa hiyo familia yenye mtu amekufa.
Milele funeral. Za mochari.
Sasa alikuwa anajiuliza hizi ma certificate zenye zinapeanwa za kuzika mtu hukuwa zinapewa nani?
Oh, ni watu tu.
So ukiangalia hiyo story ya yule mtu achimbua makaburi akisema like body zingine zinakaa like zilikuwa preserved, alafu ukiangalia hii story ya Pastor Ezekiel that watu wake wakikufa wanapelekwa Milele, then after hapo wanazikwa place yenye haijulikani.
Mi
Ona at least like kuna link fulani hapo hivyo.
Na nashangaa like
Inaweza kuwa like Pastor huu Ezekiel na huu Mackenzie kuna venye maybe walikuwa wanawake pamoja.
kuna venye plus unawezaje zika mtu wa mtu kabla hajakupea? Juu hakuna mtu mwenye anapenda kuzikwa kwa mahali kwenye hajui ama mtu familia yake akubali tu mtu zikwe hivi hivi.
Yeah. Alafu na venye Pastor Ezekiel, unajua Pastor Ezekiel like nimemuona like na politicians na like I mean nimemuona na politicians wengi sana. Umemuona like na wanasiasa wakienda church yake wakiongea hapo hivyo. Sasa mtu mwenye anasemanga maybe huyu Mackenzie alikuwa protected, inaweza kuwa ni possibility pia juu ukiangalia kama ako linked na Ezekiel, na Ezekiel anakuanga like amekuwa na mapolitician wengi, so na inaweza kuwa like kulikuwa na mtu kweli from the government mwenye alikuwa na protect, juu maybe hadi si Mackenzie mwenye kuwa ako na mtu, but maybe ni Ezekiel mwenye alikuwa na watu wenye sasa ana send to Mackenzie wa protect Mackenzie.
Ana protect. Juu Mackenzie ana send to Ezekiel, Ezekiel anamsaidia Mackenzie kuprotect.
Ezekiel, yeah, hivyo sasa.
Juu hadi hii land nasikia imekuja kusema hii land si yake.
Land pia si ya Mackenzie sasa unaona.
800 acres. Kwanza 800
Sasa maybe aligrab pia alikuwa aligrab.
juu hadi kama venye imekuja ikapatikana hii land ni ya Mijikenda community, like tuseme ni kaya, yani ni mahali kwenye kwa origin ya Mijikenda ni kaya.
Yeah, hiyo actually hiyo forest ni kaya.
Si ni kaya?
Juu mimi nakumbuka kuna like annually kuna kuanga na hizi ma rituals na okay zinafanyikanga kaya. Ndio maana yule mzee alisema like hiyo kaya sasa wana feel like imekuwa destroyed, imechafuliwa na hizo mambo na macult.
Imechafuliwa, kuuawa watu.
Sasa there is need for rituals ndio wafanye cleansing ya hiyo forest. Meaning hiyo forest hakununua.
Meaning hii place ilikuwa haiko kuuzwa hadi ilikuwa tu hapo, si ya kununuliwa na mtu na si ya mtu.
Mackenzie hakununua hiyo.
In short ni ya community tu. So alikuja akagrab, I guess akagrab. Asa ile anasema Pastor Mackenzie ndo ako hapo. Sasa obviously ukiulizwa nani
Yeah. Na huwezi grab land hivi hivi unajua. Huwezi grab land hivi kama hujui mtu huko mbele mbele. Unajua huwezi grab hivi pia land kama hujui mtu.
na to make it worse ni 800 acres. 800 acres kama 12 acres tu ni kubwa, 800 acres unajua hiyo ni shamba kubwa.
Yeah.
Juu hadi ukiona magari zinapita hapo ndani ya hiyo msitu unaona ni refu kabisa. Juu mtu kama anaweza hiyo msitu ni refu, like ni kama ni place kubwa.
Hawa watu me, okay, even though tuna assume maybe kulikuwa na watu wanawa protect, but ni possibility.
Kuna watu
Ukiangalia hawa watu venye like wanaishi lifestyle yao, like hawezi kuwa watu wanaishi tu like hivyo ati for watu like hawana mtu mwenye ikitokea kitu fulani hivi anapiga simu, akitokea kitu anapiga, hawezi kosa mtu kama huyo, unaona.
lifestyle yao, lakini washa
Kama Ezekiel, unajua penye naishi Mavueni, kitu inakaa White House.
mahali kwenye anakaa mansion
Eh? Gari anapeleka Lexus.
White House ni fulani hiyo, ako na parking tu yake, ako na kila kitu.
Mtu kama huyo like, hawezi kuwa eti hana mtu mwenye anamprotect huko mbele mbele. Sasa lazima kuna mtu mwenye alikuwa hao watu wana protect. Sasa huyu mtu sasa ni nani?
Juu hadi venye tuseme Pastor Ezekiel maybe mtu amekufa kwa church, huo unaweza eti mtu amekufa kwa church unamchukua tu direct mortuary, hauwezi. Juu mpaka uinform familia yake kuna mtu fulani amekufa, kama wenyewe watadecide wampeleke mochari ama wampeleke nyumbani.
Yeah.
Lakini yeye ilikuwa mtu hadi akikufa anampeleka tu Milele Funeral Home tu direct, na baadaye like in short yeye ndo familia.
Yeah.
So ama maybe aliwaambia ukijoin kwake, ukijoin kwa hiyo ministry we ni familia yake, maybe you never know, maybe ni familia yake.
Sasa maybe hiyo ndo rules. Maybe huwezi jua, maybe hizo ndo rules.
Aliwapea ukiingia hapo hakuna kitu yenye unaweza fanya. Ngoja ni
Alafu kuna ingine nilisikia eti like Mackenzie. Aona hao watu wakaenda Shakahola. Like uko unaenda hapo alafu kama kuna anything simu umeleta vitu zako hapo hivyo unampea yeye.
unaacha hapo.
Sasa yeye anachukua anapeleka wapi? Juu wewe hufai kutoka hapo, unafaa kuwa na wewe hapo. Unafaa kuwa nao hapo. Lakini Mackenzie sisi tunajua kwa huko.
Ngoja nikusomee charges zenye Pastor Ezekiel alikuwa charged juzi after kwenda court. Pastor Ezekiel alikuwa charged over murder, aiding suicide, abduction, radicalization, genocide, crimes and against humanity, child cruelty, fraud and money laundering.
Ah, hiyo ndio hafai kutoka.
Hiyo nayo anafaa kwenda Kamiti tu direct.
Hizi ni juu mada ni kama kwani alikuwa anaua mtu?
Lakini unaona?
Suicide.
Yeah, lazima murder. Murder. Okay, uweza kuwa hakuwa directly like hakukuua wewe direct hadi na mkono wake.
Kuua. Lakini action yake.
Lakini like ali influence. Hiyo
Money laundry.
hiyo nayo, hiyo nayo pesa nayo ameiba.
Sadaka.
Lakini hiyo wakisema hiyo money laundering, hapo na hapo lazima waweke akina Pastor Ng'ang'a.
Uliona ile video?
Pastor Ng'ang'a kwanza hadi hafai kukosa.
Hadi fraud.
Pastor Ng'ang'a, hawa kina John Kibera, huyu mwingine nani huyu mwingine huyu mwenye alikuwa anasema eti tuma 5 so nikutumie 7K, tuma eneo.
Fraud. 7K ni Pastor Ng'ang'a ama nani? Ni Pastor War ama ni nani?
Si Pastor Ng'ang'a. Yule mwenye alishikwa some years ago, mwenye kwa anatumia potassium manganate ama nini kuchange ile stuff ina change to purple. Afa anasema eti ni miracle.
Oh.
Anaitwa nani? Alitrend sana huu Pastor 310 huu, nimesahau jina yake. Alikuwa anasema tume 310 jini kuombee kwa simu jini nini vitu kama hizo.
Na kuhusu hiyo historia ya pesa pia, kuna hii yenye hii fraud, I guess pia kila mtu anaweza guess kitu yenye alikuwa anamaanisha, kitu yenye alikuwa charged of.
Hao wote wanafaa kushikwa.
Juu kuna hii video yenye imekuwa ikitrend nini, guess TikTok ama YouTube, Pastor Ezekiel akipreach kuhusu pesa. Ndio maana watu wamekuwa wakimcompare na Pastor wa TZ na wa Kenya. Pastor wa TZ ana preach unataka gari, unataka nyumba, fanya kazi.
Fanya kazi.
Si tu utapata wapi bila kufanya kazi? Unaomba tu hivyo hivyo bila kufanya kazi. Unafaa kuomba na kufanya kazi.
Manze.
Lakini ikikuja kwa pastor wa Kenya, pastor wa Kenya ndio tingisa.
Nasema fanya simu hivi. Fanya simu hivi, tingisha hivi.
Sema imeingia.
Sema leo. Sema leo kunaingia 300,000. Huo ni ufala manze.
Na hii ingine ya kusema
Hao watu wanafaa waache ujinga.
eti hiyo 5000 yenye uko nayo, 7000 yenye uko nayo, 10,000 yenye uko nayo, eti kuja nayo hapa tukuombee iongezeke.
Huyu ni Ezekiel. Itakuja kuna bahasha hapo unachukua unaweka.
Ni pasta gani mwenye?
Lakini sijui mbona watu like wamekuwa successful kufanya mind za watu like sisi work normal sana hiyo. Yaani kuna mtu okay, tuchukulie story ya yule air hostess.
Juu I guess
Huyu mtu mwenye amesoma kuna akili yake.
aliuza.
Unaona?
I guess walikuwa brainwashed.
Lakini unafanya like mtu ha reason kabisa. Like hao watu kuna vitu wanatumia like si maneno peke yake.
Alikuwa a reason, si ndio?
These guys wako na uchawi fulani pia wanatumia.
Juu imagine hadi ukisikia hiyo video venye anasema eti kama uko na 5000 yako, 7000 yako, 10,000 yako, kuja tuioshe, sijui kuja tuiombee iongezeke. Imagine wewe hadi ukienda church, okay, ni sadaka sawa, sadaka iombewe, lakini si sadaka hadi kwa Bible imeandikwa sadaka ni kitu yenye uko nayo na unatoa willingly, si yenye unaambiwa eti toa this amount.
Yeah. Alafu unajua mbona alikuwa charged for hiyo money laundering? Najua money laundering ni kama kufanya like pesa yenye umepata na means chafu, then unafanya in a way that inatoka like inakaa ni kama imetoka place ingine legit.
Unaisafisha.
Unajua Pastor Ezekiel ako na petrol station.
Ako na petrol stations yenye ana work na nini na Pastor Mackenzie.
Ako na petrol station. Hii yeah, huyu Mackenzie. So hii pesa yote wenye wana collecting huku church unapata wana invest kwa hiyo petrol station. Obviously ukienda hapo na gari yako ukifill tank yako full utalipa pesa, si ndio? Hiyo pesa ukilipa sasa ndio hiyo sasa ndio inatoka sasa, hiyo ni pesa sasa ya petrol station. Akiulizwa hii pesa imetoka wapi? Mimi niko na biashara hapa, niko na biashara hapa. But hiyo pesa yote hao watu wanaibanga tu. Hao wanafaa
Ndio hii hapa, ngoja nikusomee. Eti followers will dispose of all their earthly possessions and surrender the proceeds to Pastor Mackenzie as part of preparation to meet their maker. Hiyo ya kupeana vitu zote, kama venye ulikuwa ukiingia Shakahola unafaa kupeana simu, unafaa kupeana kila kitu yenye uko nayo, pesa nini, ndio ili uende ukuone maker ambaye ni Mungu.
masaa one Mungu.
Proceeds which police believe were used for money laundering through Ezekiel Odero in establishing a mega complex, schools, petrol station, media house, farm, and house units for staff.
Yeah.
Asa akona mashule sahi, akona mashule. So alikuwa charged for like anatumia hizi pesa za church zenye anapata, anaenda anatengeneza kwa shule, petrol station.
Anaingiza kwa shule pale, mkilipa fee pesa ni safi.
Mkilipa fee pesa ni safi. Sa huwezi sema ameiba ama huwezi sema hii pesa anapata wapi na amelipa fee.
Ameiba. Nimelipa fee.
Lakini mi naona ama pastor.
Hadi TV station pia.
Mi naona ama pastor. Na imagine anaendanga live YouTube. Na live zake zinakulanga views ka ujinga.
We kwanza live ndo ni mingi kuliko post uploads.
Nilikuwa nasema like hao pastors hao wenye wako known for that habit ya kuchukua pesa za watu hivi hivi. Juu utapata mtu ana preach bana, lakini screen imejaa tu accounts number, M-Pesa number hapa, KCB account kule, Equity number kule, paybill nyingine. Hapana bana. Hawa watu wenye wanajulikana na hiyo tabia tayari.
Na I guess pia
Wanafaa ikue example kwa wenye wanakuja. Huyu mwenye ameshikiwa, ngoja kwa kiasi.
kaa hapo.
Huyu mwenye ameshikwa sahi, huyu hao Mackenzie na Ezekiel.
Ezekiel watataja wenzao
Like inafaa wapewe, okay, hadi kama atataja wenzao, but kuna venye wanafaa kupewa like punishment fulani. Si punishment at all, like watu wafungwe tu. Unaona?
ndio ili wasiendeleze juu watakuja kuchukua wengine.
Watu wafungwe tu. Then after hapo pia akina Owuor, au akina Owuor, akina Pastor Ng'ang'a, huyo 310 huyu naye watu wafuatwe wote. Ndio watu watie adabu. Unajua like wanataka kuchange sahi, like religion inakaa ni kama ni biashara ya biashara ama nini.
Like ni biashara ingine tena yenye imeshika. Biashara yenye inaweza shika haraka. Kwanza eti tele Evangelist runs a television station, namely Times TV, which he paid cash 500,000 as part of payment for its purchase from Paul Mackenzie. Asa Pastor Ezekiel ako na channel yake tayari, Pastor Mackenzie ako na channel yake. I guess huyu Pastor Ezekiel ako more protected than Pastor Mackenzie.
Of which hiyo protection yake pia ndo anasukumianga hadi Mackenzie. Yo tu kama ni business partners obvious na mna benefit from each other obvious. Ukijua yule mtu ameshikwa na kuna venye itaku affect, uta chip in something. Lazima ile yenye ako nao pia yeye anasukumianga huko hivyo security yake pia huko.
Eti mtu lakini najiuliza mbona auze hiyo channel na kama yeye ni mtu wa ministry kweli anataka kupreachia watu, akipost watu wanakuwa healed ama wanakuwa transformed, mbona auze hii channel kwa Pastor Ezekiel?
Si ministry, ni biz.
Si ndio maana juu kama ni genuine, si ndio?
Watu wako biz.
Na umecreate channel kutransform watu, si uendelee kupost na watu wakuwe transformed through your preaching ama through your word. Mbona uiuze? Juu sasa maybe akiuza juu hii ya Pastor Mackenzie like imekaa bila kupostiwa ama ndo hajamaliza deni.
Imekaa for long.
Imekaa for long ama hajamaliza deni ndo maana ana nini anakaa nayo. Na pia eti bodies exhumed from the 800 acre Shakahola land associated with Paul Mackenzie and his accompanies with Ezekiel Odera, followers of New Life Prayer Center.
So hapa tukisema, in short tukisema maybe tuseme tumeassume sasa kuna government officials wenye walikuwa wana protect. Like tuseme ile possibility tu ni tuseme tu ina possibility inaweza kuwa kama nani, si majina but nani na nani na nani na nani.
My guess alikuwa ame warn.
Hapo kunaweza kuwa
Hadi ukianza kwanza na nyumba kumi, hadi achana na nyumba kumi, I guess chief.
from tu nyumba kumi. From nyumba kumi.
Juu nyumba kumi ukuanga wengi. I guess chief juu hadi mzee wa nyumba kumi ukienda ukimripotia story ama kesi ataipeleka kwa chief. So I guess alikuwa ameongea na machief kadhaa hapo.
Na mshua Mackenzie, yeah.
Ama hadi maybe au machief pia ni servants wake.
Anaweza kuwa pia aliwapatia juu, huwezi lipa governor ako juu, waache chief hapo hivyo juu yeye ataona, sasa huyu jamaa na protect na sipate kitu.
Yeah.
Sasa hadi kama alikuwa na mtu mkubwa juu, lazima wa chini pia atapea kiasi kiasi.
Na governor alikuwa wapi hizi vitu zote zikihappen? Juu governor eti anasema alienda like Kingi ama sasa ni Mng'aro.
The former governor alikuwa nani huo? Kingi ama?
Ni Kingi.
Kingi pia anafaa kuniniwa hapo, kuulizwa hapo.
Kuulizwa, anafaa kuulizwa. Juu Kingi alikuwa wapi?
Huyo governor Kingi huyo hadi huyo nani huyo?
Juu hata kama
The former women rep. Alimshika afu akaacha kumshika, aliacha kumshika mbona?
akaacha kumshika mbona? Hadi mwenye alikuwa na si huyu Kingi pia anasema alikuwa anaenda, kulikuwa na security so haezi ingia.
Hao wote wanafaa
Alifaa kutafuta means. Mbona alinyamazia? Wanajua vizuri.
kuwa interrogated.
Juu hata kama
Wewe ulimshika, unasema ulimshika sawa, mbona uliacha kumshika after hapo? Na mbona ulimshika unamwachilia kila mara? Juu hakushikwa mara moja. Mbona wewe unamshika unamwachilia?
So wewe kama governor, wewe Aisha Jumwa, unafaa pia kuulizwa mbona ulishika huyu mtu ukamwacha.
Na hukusema kitu.
Yeah.
Na tuseme maybe hawa mbali na hawa governor, hawa leaders, huyu tuseme hii mochari ya Milele Funeral, una feel maybe ni kama pia wali protect, kuna venye kulikuwa na protection fulani hapo from Pastor Ezekiel, ndio maana hakuwa na disclose kitu. Juu after hii story imetoka ndo CEO ameongea eti walikuwa kuna bodies zinakuja hapo, mbona before hiyo hawakuwa wanasema?
Sasa wako busy. Kama mimi nikukupea mwili, mimi nikukupea mwili, sikupei bure.
Ama alisema hivyo ndio ili kujisafisha, si ndio?
Takulipa mwili the days inakaa hapo, mimi nitalipa. Sasa mimi siwezi kwanza kiherehere eti naanza kusema si nachunguza nini, mimi nalipwa. Na hiyo ni busy yenyewe mimi niliunda. Watu wamekufa waletwa hapo. Sasa mtu amekufa ameletwa hapo, mbona na complain ameletwa hapo? But obviously walikuwa wanajua.
Hiyo Milele Funeral.
Hadi hiyo kusema eti oh, mimi sasa eti alisema eti the last for the past one month, one year, ame receive only three bodies, ati 3 to 4 bodies.
Only three bodies, of which is a lie.
Na yule jamaa mwenye anafukua hizo makaburi kule amesema alipata watu kadhaa wengi wenye wako like walikaa well preserved, like anakaa mtu mwenye amekaa mochari vizuri, amewekwa madawa vizuri.
Watu kadhaa mochari. Meaning hadi wenye walikuwa wamezikwa hawakuwa wameoza, like wako fresh. Ndio maana huyo mtu mwenye alikuwa interviewed alisema hao watu walikuwa fresh, like wanakaa wametoka mochari in short hawajaharibika, wako tu sawa, si watu wenye eti wamekufa sasa wakazikwa tayari direct.
Yeah. So tuone where this thing will end, but I hope watu wa like wa face the law, kila mtu wa face law yake, na wenye pia wenye hawajashikwa pia wafuatwe pia.
Wenye government leaders pia wenye wako involved pia, sisi hatuwezi kuwa, unaweza kuwa tulindwe na mtu mwenye ako na makosa kweli,
Hizi.
si ndio?
So kila mtu afuatwe, akuwe interrogated na ukweli ijulikane.
Ubaya ma leaders wenye wamefatwa wao pia wanajitetea kivyao, so like in short wanajiekelea alama, wanaweka alama kwa alama ama makosa kwa Pastor Ezekiel na Pastor Mackenzie.
Ah.
In short kila mtu hataki kuwa blame na wote wanafaa kuwa blamed.
Azifa hakuwa yeye alikuwa hapo, wewe ndo uko head of that county.
Una feel maybe hii story itaishaje? Tuseme Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel itaishaje? Na ministry pia itaishaje?
Mi na feel tu hao watu wataenda tu, hiyo itaongelewa na bado wataachiliwa tu, hakuna kitu ita happen.
Na kuna mtu bado tuseme maybe sasa story imeongelewa imeisha, sawa, ameachiliwa, juu obviously atajitetea mpaka akuwe right.
Sasa kujitetea, pesa itaongea, pesa itaongea, story itaisha.
Juu kuna watu pesa itaongea. Na vile kila mtu ako tu hapo, Pastor Ezekiel is innocent, Pastor Ezekiel is innocent. Tungoje final results tuone kama ako innocent ukweli.
Haya.
Mbona watu watetei Pastor Mackenzie? Pastor Mackenzie ameachwa peke yake.
Sijui wanasema mwenye alishikwa ni Pastor Mackenzie, mbona Ezekiel aliletwa kwa Okay, kama uko linked na crime obvious utakuwa interrogated.
Ezekiel ashikwe. Oh, ndo maana ako innocent.
Sasa sijui mbona wanajifanya oh wao ni mafollowers sana jini nini. Kama uko linked na murder utafuatwa, utaulizwa.
Hadi eti sasa.
So wewe uliua, yes, but tunataka tu information.
Na tuseme sasa hii Pastor Ezekiel na Pastor Mackenzie wamekuwa released, wamerudi sasa kwa mtaa tena. Kuna mtu bado ataenda kwa church ya Mackenzie ama kwa ministry ya Ezekiel?
Ah, sasa kuna watu wenye wanaongojea. Kuna watu sasa wanaongojea watolewe, wanasema watumishi wao wana makosa.
Actually, eti watoe pastor mtumishi wao ana makosa
So obvious wakitoka huko hivyo congregation bado iko pale pale, na kwanza itakuja sana love. Hey, we missed you, hadi afanyiwe party.
I love kwanza ashinde, akishinda
Hata utafanyiwa hadi party.
na fungu la 10.
Wanacheza na religion wewe. Yaani religion ikikuingia kwa akili manze huwezi fikiria kabisa. Huwezi fikiria kama normal person tena, sijui mbona.
Na let's say sisi shepherd, sisi sasa si ndo ni shepherd wenye tunafaa kwenda kwa Pastor Ezekiel na Pastor Mackenzie, tunafaa kujiprotect pia from hii religious cult, ndio ili tusijiinvolve kwa issues kama hizi zenye zime happen.
Hasa kama church yake ni cult utajiprotect aje?
Si ndo una avoid, una avoid.
Place unaenda, mbona usiende church ingine? Obvious ushajua tayari yeye anafanya cult, mbona usichange?
Sasa hivyo ndo nafaa kujiprotect sasa useme hii kitu kwanza kuna watu sahii wanafaa kuwa wametoka kwa hizo churches.
Ametoka kitambo eh.
Juu unawezaje like tuseme saa hizo vitu zote tayari wameharibiwa jina, si ndio? Wameharibiwa jina na wameharibia pia churches zingine jina. Sasa hii religion yenye iko pure tuseme maybe ni Islamic.
Waislamu ndo wako pure.
Hadi watu wasema ni pure.
Hatuwezi sema ako pure, lakini saa hii yani si wao ndo waje ongelewa juu hakuna mtu mwenye ameshikwa.
Time yao haijafika. Ah, sasa haijafika. Yao hao inakwanga.
Hakuna mtu.
Like me nasemanga tu just be faithful. Mambo na religion, kufuata religion mwanzo itakupoteza. Juu ukisema Wakristo ni wakora, Waislamu pia wameshinda kuuana, kwani mashababu na nini? Sio Islamics.
Na Islam alafu anajificha huko.
Huko Pakistan whatever wenye wana Iran si Waislamu. Sasa hao sema eti Uislamu pia ni kila mtu ako na ubaya wake. So just be, mi nasema just be faithful. Wewe jua tu kuna Mungu. Kama ubelieve pia baki hivyo.
Ajiombea.
Ndio, but ukisema eti mimi ni Mkristo, sasa sisi ndo hii ndo the true religion, ama mimi ni Mwislamu ndo true religion, na wapi? Hakuna cha true religion.
Lisi, na hao watu wa Shakahola by the way wenye walibaki huko wanaendelea kufunga ama waliachwa?
All of you are liars.
Hao wenye ngoja, wenye wako Shakahola, so obviously kuna watu bado walisave hapo.
Liars, you people lie.
Walirudi kwao ama bado wanaendelea huko fast?
We, huku sikia yule mwenye amesave na bado anasema eti oh, anataka kuniua Yesu. Badala alikufa.
Alikufa.
Au una hadi sina huruma na yeye.
Na ni mzee.
Unataka ume survive, unataka kusaidiwa, wanasema eti wananiua.
Mnaniua.
Sasa umekufa basi kaone Yesu. Roho safi.
At least alienda kuona Yesu by the way.
Anaenda kuona Yesu.
Si hivyo ndo aliambiwa akikufa anaenda
Ah, mwenyewe alikuwa mzee, ana hasara.
tena ati. Lakini watu wanafaa ku watch out vitu zenye unafanya, especially religion. Juu sahii kuna watu bado wanatolewa huko eti mtu anafast. Hizi vitu zote zenye zimehappen huku nje bado waamini ni real. Bado watu wanafunga huko kumuona Yesu.
Mtumishi wetu ana makosa, mtumishi wetu tuna. Kuna mama fulani hapo vile nimeona.
Tunamtaka afunguliwe. Hadi vijana. Heri mama sasa na youths. Youths.
Nimeona jamaa fulani aka like 24 20, lakini dini imemuingia anakaa fala fulani hapo hivyo.
Imemwingia. Hadi Ezekiel akiona hizo mavideos anaweza cheka, sema ish, this love is too much.
Nyinyi mtakufa, nyinyi mtakufa.